Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo amesema wameanza mchakato wa kudhibiti matumizi ya shisha ili mtu yeyote atakayeuza awe na kibali na iuzwe kwenye maeneo maalum badala ya kila mtu kuuza. Hii ni baada ya kubaini wauza shisha wanaichanganya na bangi na unga na kuathiri watumiaji kwa kupata kansa ya koo na madhara mengine. Lyimo amesema hayo jijini Dar es Salaam.
Shisha na yenyewe pia tayari tunaifanyia kazi na mchakato upo unaendelea ili kuhakikisha na yenyewe inakuwa na udhibiti kama ilivyo dawa nyingine za hizi dawa tiba zenye asili ya kulevya. Na yenyewe itakuwa na udhibiti, na yeyote ambaye atakuwa anauza shisha atakuwa na kibali maalum na zitakuwa na maeneo maalum, na mwisho wa siku ambaye ataenda tofauti na ile, na kwa sababu itakuwa na kibali maalum na maeneo maalum, ina maana si kila mtu ataweza kuuza ile shisha. Kwa hiyo mwisho wa siku tutadhibiti, na wale wanaochanganya bangi na heroin na nini kwenye zile shisha hawatakuwa tena na uwezo, kwa sababu zitakuwa ni maeneo machache ambayo tutamanage na tutakuwa tunapima mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba hilo halifanyiki, kwa sababu mwisho wa siku haya matumizi ya shisha haya na huu uchanganyaji wa dawa za kulevya ukiendelea, madhara yake ni makubwa sana. Na tumeshuhudia pia wale watu ambao wanatumia shisha, wengine sasa hivi wana kansa ya koo, wengine wanavimba makoo, wengine wana kansa ya utumbo. Mfumo wa hewa una madhara makubwa sana. Mkienda kwenye hospitali za kansa kule mtakutana na watu kama hao, madhara yanayotokana na utumiaji wa shisha. Kwa hiyo tutoe wito kwa Watanzania wasitumie vitu vya kuiga, wasiige tu vitu kwa sababu wanaona watu wanatumia shisha zile zina mtungi wa dhahabu umenakshiwa, unavuta tu unapuliza moshi ule, lakini madhara yake ni makubwa sana. Lakini mbaya zaidi tunaona wadada ndio wanaodanganywa sana kwenye swala hili la shisha. Ukienda kwenye clubs kubwa kubwa hizi unakuta wadada ndio wanatumia kwa wingi zaidi zile shisha. Lakini wengine pia wanadanganywa kwa sababu kwenye shisha zile wanawachanganyia. Mtu kama amempenda afu anamsumbua sumbua, wanamshawishi, wanatumia shisha, anamwekea dawa za kulevya kule, mwisho wa siku anaondoka naye tayari ashaambukizwa pengine magonjwa na kadhalika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo vitu na vyenyewe havifai, kwa sababu wadada wengi pia wanachukuliwa kwa kutumia shisha, wanachanganyiwa na dawa huko, mwisho wa siku wanachukuliwa na mtu ambaye pia kwenye nafsi yake alikuwa hajawa na mahaba naye. Kwa hiyo.